Maagizo ya serikali ya kukabiliana na maambukizi ya ugonjwa wa Corona yamefanya wazee na watu wengine walio na mahitaji maalum kusahaulika kutokana na watu kujitenga na kukaa nyumbani kwao. Mwandishi wetu Gabriel Kudaka anaelezea masaibu ya mzee aliyevamiwa na funza na juhudi za baadhi ya wahisani wanaojaribu kusaidia watu wa mahitaji maalum wakati huu wa mkurupuko wa virusi vya Corona.
Tulimkuta mzee Ruben Lelach akiwasha moto katika chumba chake ili angalau kukitia joto kufuatia mvua nyingi ambayo imekuwa ikinyesha nchini. Lelach mwenye umri wa miaka 75 anaishi peke yake katika nyumba hii aliyojengewa na mwajiri wake baada ya kustaafu kama mchungaji wa ng'ombe. Mazingira ya anapopaita nyumba si ya kuridhisha kutokana na uchafu ambao sasa umevutia wadudu wengi wakiwemo funza.
Baridi, hakuna kitanda, nalala tu chini.
Masaibu yake yaliwagusa baadhi walioamua kumtembelea na kumshughulikia kwa kiasi fulani.
Mguu yangu alisafishwa na kuweka dawa ya dudu. Nyinyi mlifanya mzuri.
Tuweze kutafutia chakula zaidi ili aweze kutumia kwa muda mrefu kiasi. Especially sahi wakati wa Corona hakuna kutoka.
Mbali na usafi, walimfaa kwa chakula pia.
Hakikisha shosho anakula vizuri.
Na katika eneo la Kiambaa pia mjini Eldoret, walimu na waumini chini ya muungano wa Upendo Well Wishers waliendeleza kampeni ya kuhamasisha jamii kuhusu janga la COVID-19.
Singoje kwamba serikali ije itusaidie, sisi wenyewe tuanzie hapa mashinani tukisaidiana.
Sio watu wengi wanaelewa ugonjwa huu ni nini. Wengi hawana redio, wengi hawana television. Kwa hivyo yale yote ambayo huwa yanazungumziwa ni kana kwamba hawajayaelewa.
Hata hivyo, waliwaonya wazazi dhidi ya kuruhusu watoto wao kurandaranda mitaani.
Badala ya watoto sasa kuwekwa nyumbani, wameambiwa waende wachunge ng'ombe. Na hiyo kuchunga ng'ombe ni kutangamana. Watoto kama 100 utawapata kwa uwanja moja.
Haya, unajua kuvaa hii? Unavaa hivi.
Gabriel Kudaka, NTV.